Naam, tume ya madaktari na wataalamu wa meno humu nchini imeagiza hospitali ya Chiromo tawi la Braeside kuwahamisha mara moja wagonjwa wote na kukomesha huduma zote za matibabu hadi ilani itakapotolewa tena.
KMPDC ilisema kuwa hatua hiyo itawezesha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mgonjwa Susan Kamengere Njoki.
Hospitali ya Chiromo tawi la Braeside jijini Nairobi. Taasisi hiyo imepewa makataa ya saa 24 kuwahamisha wagonjwa wote na kusitisha huduma zote za matibabu hadi ilani itakapotolewa tena, kulingana na agizo la tume ya madaktari na wataalamu wa meno nchini. Kwenye ilani hiyo iliyotolewa tarehe 25 mwezi huu, KMPDC pia iliagiza wasimamizi wa hospitali hiyo kutoa nakala za matokeo ya uchunguzi wa maiti kwa baraza hilo na kuwasilisha rekodi zote muhimu za mgonjwa huyo. Kadhalika, hospitali hiyo ya Chiromo Braeside imeagizwa iwasilishe ripoti kuhusu hatua zilizochukuliwa kuzuia matukio kama hayo katika siku za baadaye. Hospitali hiyo inahusika pakubwa kwenye uchunguzi kuhusiana na kifo cha mgonjwa Susan Kamengere Njoki. Susan ambaye ni mwanzilishi na afisa mkuu wa shirika la Toto Touch alipatikana akiwa ameaga dunia siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi huu, siku moja baada ya kulazwa hospitalini humo. Uchunguzi wa maiti uliotekelezwa katika makafani ya City jijini Nairobi tarehe 22 mwezi huu yalibainisha kuwa aliaga dunia kwa kunyongwa. Kasi cha Namasha, Dira ya Magwiji.